Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.
Uhali gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika mfululizo wa vipindi vya Nane Nane, vipindi maalum kabisa ambavyo vinakujia wewe vikikuletea mkusanyiko wa yale yote yanayojiri katika maonesho ya kitaifa na kimataifa ya wakulima maarufu kama Nane Nane, ambapo tunakukutanisha na wadau mbalimbali waliopo kwenye mnyororo mzima wa thamani kwenye sekta za kilimo, mifugo na uvuvi. Na hii leo tupo na miongoni mwa taasisi muhimu kabisa katika taifa letu zinazojihusisha na eneo hilo, kwa maana sekta hizo nilizozitaja, kilimo, mifugo na uvuvi, na taasisi yenyewe ni Jeshi la Kujenga Taifa. Na hapa ninaungana na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele. Afande, karibu sana katika kipindi hiki maalum kabisa cha Nane Nane. Ni kipi cha mno ambacho JKT imekileta kwao mpaka wakavutika hawa kuja kujifunza hapa?
Kazi ya Jeshi la Kujenga Taifa na majukumu yetu ya msingi kama tunavyojua, tunashughulika na kulea vijana katika maadili ya Kitanzania. Na tunapozungumza maadili ya Kitanzania ni maadili vijana kupenda kazi za mikono, na kazi za mikono ndio kama hizi ambazo zinaonyeshwa katika siku hii ya Nane Nane, ni kazi za shambani zaidi. Hizi ndio kazi ambazo tangu JKT inaasisiwa ni kazi ambazo zimekuwa tukizisisitiza kwa wingi katika nani. Lakini hapo hapo kama uliweza kupita katika mabanda, baadhi ya mabanda yetu, tuna bidhaa nyingine ambazo zinazalishwa na shirika letu la kuzalisha mali Suma JKT. Bidhaa mbalimbali ambazo ni nje ya bidhaa za shambani, ambazo vile vile tulikuja kuzionyesha na watu wamezipenda na wamenunua kwa wingi, na wengine wameweka oda za kutosha tu. Kwa hiyo tuseme kwamba sisi watu wamekuja kwanza kwa sababu wanataka kujua vijana wao wanafanya nini wakiwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Hizi kazi ulivyoziona hapa, vipando unavyoviona, elimu unazoziona zinatolewa na vijana wenyewe. Wanaelezea, kijana anakuwa hajasomea kilimo lakini ana uwezo wa kuanza kuelezea kila kitu kilichopo hapo. Kwa hiyo ina maana yule kijana amejifunza, amepata elimu ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa ambaye anaweza akipata uwezeshwaji tu mdogo anaweza akaenda kujisaidia kule alipo na akaweza kuendesha maisha yake kama kawaida.
Hongereni sana kwenye eneo hilo. Na miongoni mwa taasisi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana kwenye maonesho haya ni Jeshi la Kujenga Taifa. Si tu kwenye maonesho ya kitaifa, lakini hata kwenye kanda huko ambako tuzo za mshindi wa jumla mmekuwa mkizikwapua sana. Afande, ipi imekuwa siri ya JKT kwenye kufikia hilo?
Siri kubwa ni kujitoa, ni kuwa committed na kazi zile tunazo na kazi hii ya msingi ambayo tuna, yani kama unapokuwa na kazi fulani basi kuwa committed kuifanya ile kazi. Kwa hiyo mimi ninachosema hatuna kitu cha ziada sana ambacho tunaweza tukasema sisi ni tofauti na wengine, lakini kitu ambacho naweza nikasema tunacho sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa ni ile hali ya unajua mwanajeshi siku zote una stiki kwenye lengo. Kwa hiyo lengo tumeshalichagua lengo, sasa sisi tunastiki kwenye lengo letu. Sasa ndio hiyo ndio kazi ya mwanajeshi. Kwa hiyo jeshi limetulea katika maisha haya, maisha ambayo tumeshapewa lengo, sasa tunastiki kwenye malengo. Ndio kitu cha msingi.
Hongereni sana na kila la heri tena na tena.
Nashukuru. Asante sana.
Sasa wakati akihitimisha maonesho haya tarehe 8 ya mwezi huu wa 8, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa maelekezo kwa wizara ambazo zinahodhi maonesho haya kwamba ziongezwe walau siku mbili. Pengine kwenu ninyi hili mmelipokeaje? Kwa sababu ninatambua fika kwamba na ukiangalia maeneo tuliopo, miundombinu yenu mlioiweka hapa ni ya kudumu. Pengine inatoa taswira gani kuhakikisha kwamba JKT sasa hili inalibeba na ule utayari wa ninyi kuendelea kuwepo hapa hata kwa mwaka mzima pasi na hizo siku mbili tu, na sio kutegemea tu siku hizo mbili ambazo zimeongezwa?
Nashukuru sana, nakushukuru sana. Nadhani ni swali zuri sana. Kwanza mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa maelekezo hayo. Lakini kama unavyoelewa ndugu mtangazaji, Jeshi la Kujenga Taifa kama ulivyosema kweli hapa ni eneo lake la kudumu. Vipando vilivyoko hapa ni vya kudumu. Mazao haya unayoyaona yakikomaa yanavunwa, wananchi wanauziwa, tunapanda mengine.
Mwaka mzima tunakuwepo hapa. Na kama ulivyosikia hotuba ya Mheshimiwa Rais, ameelekeza Wizara ya Kilimo na Mifugo ambao ndio wamiliki wa hili jukumu, wenye jukumu hili kwa ujumla wake, ni kwamba maelekezo yake ni kwamba watu wawe hapa wa kudumu, eneo hili liwe na kudumu. Vifaa, yani kama ni vifaa vya matrekta basi watu wavikute hapa kwenye eneo hili, kwamba iliwe ni uwanja ni eneo la maonyesho ya wakulima ya kudumu na yao ya kimataifa actually. Yani ni kwamba watu wawe na mabanda ya kudumu. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba sisi tuko hapa kudumu. Kwa hiyo ni kwamba sisi hata leo Mheshimiwa Rais ameongeza siku mbili katika maonyesho haya. Lakini mimi niwakaribishe Watanzania waendelee kuja hata kama baada ya hizo siku mbili, kwa sababu sisi tuko hapa. Hapa ndio nyumbani kwetu. Wataendelea kupata elimu kuhusu kilimo cha mboga mboga, kilimo ambacho unaweza kulima katika eneo dogo, lakini ukaweza kuwa unapata mboga za majani, unaweza kupata nyanya, unaweza kupata nini katika eneo dogo tu. Kwa hiyo watakuja
Badala ya kupanda maua nyumbani, watu wapande mboga mboga.
kupanda maua, basi unaweza kupanda nyanya kidogo, au unaweza kupanda spinach, unaweza kupanda nini, lakini sehemu fupi ukawa unapata mboga za majani, at the same time inakuwa kama ni sehemu ya bustani ya nyumbani.
Sasa na kwenye hilo mmekuwa mkisaidia kwa namna gani kubadili pengine mtazamo wa wananchi na tukitambua fika mtindo wa maisha hivi sasa ukitajwa kusababisha maradhi mengi sana ambayo sio ya kuambukiza, na mnapohimiza kwenye eneo kama hili la kupanda ama kuzalisha mboga mboga, pasi na shaka ndio tunachopata chakula chenye afya, wanasema hivyo. Sasa kupitia maonesho haya mmekuwa mkiwapa somo la namna gani hawa Watanzania wanaopita kwenye banda lenu afande?
Mimi ni kushukuru sana, lakini tunachokifanya, Jeshi la Kujenga Taifa limesheheni vijana, maafisa na askari ambao wana elimu nzuri sana katika eneo hili la kilimo. Kwa hiyo wamekuwa wakitoa elimu ya kutosha kwa wananchi wote wanaokuja hapa. Wanapofika hapa hauziwi tu kwamba tunamuuzia, anauziwa nyanya. Anaelezewa ile nyanya ilipandwa vipi, imetumia chemicals za aina gani, ili kumuonyesha kwamba kila anachokitumia ni kitu ambacho hakitamuathiri baadaye katika maisha yake. Kwa hiyo kile kitendo kile cha kuwa tunatoa elimu kwanza, ni kwamba wanapata elimu kabla ya kupata ya kwenda kuchukua ujuzi huu na kwenda kutumia kule kwao kwenye maeneo yao wanaoishi. Kwanza wanapata elimu. Kwa hiyo ni elimu inayotolewa na watu ambao ni wataalamu katika eneo hilo. Kwa hiyo tunao vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, tunao maafisa na askari ambao wana stashahada, wana shahada, wengine wana shahada za uzamili katika eneo hilo. Kwa hiyo na wengine ni pamoja na shahada hizo, lakini wamekuwa ni watafiti binafsi, yani wakutaka kujua zaidi, kuhakikisha kwamba wanaweza eneo lao wanaweza kulimaster vizuri. Kwa hiyo kwa kweli tuna watu waliobobea katika eneo hilo na wanaendelea kutoa elimu ya kutosha.
Sasa hongereni sana kwa mara nyingine afande.
Asante sana na nikukaribishe. Niseme kwamba unajua tunaona kwamba ukiwaangalia watu sasa hivi, watu wanalalamika, sijui wengine miguu, mtoto mdogo ana sukari, sijui huyu kijana mdogo pressure. Inatokana na style ya maisha tunayoenda nayo. Na style hizi unaweza tukasema na vyakula navyo vinachangia.
Ni wito gani unaotoka kwa wazazi kuhusu kuwaruhusu vijana zinapojitokeza hasa hizi fursa za kuja kupata mafunzo katika Jeshi la Kujenga Taifa?
Kwani mimi niseme tu kwamba, na nimekuwa nikiliongea mara kwa mara kwamba mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwanza nianze kutoa na kitu cha msingi ambacho naanza nazo kuwaambia Watanzania, mafunzo haya ni bure. Nafasi ya kuja kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa hakuna pesa. Kwa hiyo usije mtu yoyote akaambiwa kwamba kuna pesa, akatumiwa message kwamba inahitajika pesa ili aje ajiunge na Jeshi la Kujenga Taifa. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini pili, vijana hawa wanapokuja hapa, Fursa hii ya kuja ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, kama ni vitu vingi mmeweza kuona katika maonyesho haya ya Nane Nane, vipo shughuli nyingi ambazo zinafanywa na vijana hawa hawa. Shughuli za kilimo, mboga mboga, ufugaji wa samaki, ni elimu ambazo wanazipata wakiwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Na hata kwenye kuandaa eneo hili kwenye maonesho kule mlipewa sifa na wizara wanaohusika kwamba mlitoa vijana ambao walihusika pakubwa kwenye kufanya maandalizi ya viwanja hivi mpaka vimefikia hatua hii.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa ni wadau wakubwa sana kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanafanyika vizuri. Na hasa haya maonyesho ya Nane Nane ambayo ndio eneo letu ambalo tunalifanyia kazi kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba wazazi wawaruhusu watoto wao waje wajiunge na Jeshi la Kujenga Taifa na wawakanseli huko huko wanakotokea. Waje kwamba wanapofika hapa waje kujifunza kile watakachokikuta huku, wasitegemee ajira kwamba watakapofika hapa wataajiriwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Na hilo ndio kitu ambacho tumekuwa tukiwasisitizia vijana wetu wajifunze kwa umakini ili waweze kuelewa kwa uzuri kabisa nini tunakuwa tunawafundisha katika eneo hili. Lakini ikitokea akapata nafasi vyombo vya ulinzi na vya ulinzi vikamchukua, itakuwa nayo ni nafasi nyingine. Kwa hiyo anaweza akaajiriwa na vyombo vya ulinzi na Tanzania vya ulinzi na usalama, lakini kwa namna moja nyingine, lakini lengo letu la msingi ni kuwafundisha haya unayoyaona ndio haya tunayotegemea kuwafundisha zaidi. Na eneo la ulinzi tunawafundisha.
Sasa hongereni kwa mara nyingine na kila la heri sana. Ni mbeba maono wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT, Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, kwa maana ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye ndio tulikuwa tunazungumza naye hapa akitupitisha kwenye usuli. Sasa yeye ameeleza ya maonesho namna ambavyo yanakwenda na yalivyokwenda. Hapa nataka niungane na mwenye jukumu la kuhakikisha maandalizi lakini utekelezaji wa shughuli ambazo tunaziona hapa zinafikia kwenye hali hii ilivyo, naye si mwingine ni Kanali Shija Lupi. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maonesho ya Nane Nane. Karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki maalum kabisa, Kanali Lupi. Na ukiwa kama mwenyekiti, ninakuwa na bashasha ulionalo kwamba tangu tarehe 1 mpaka hii leo Rais Samia Suluhu Hassan alipokuja kuhitimisha kwa tarehe 8, lakini akiongeza zile siku 2, jambo limeenda vizuri na tabasamu linaashiria hivyo. Pengine ni kwa namna gani mmefarijika na namna ambavyo JKT imekuwa kivutio kwa wananchi ambao umejitokeza kwa wingi sana kwenye banda lenu?
Ni kweli JKT katika maonyesho haya tulikuwa tumejipanga vizuri, hasa kwenye masuala ya ukiangalia kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi. Kwa upande wa kilimo JKT tumefanya vizuri na wananchi wamefurahishwa sana, kwa sababu sisi tumekuwa na mazao mbalimbali ya biashara pamoja na chakula pamoja na bustani. Lakini yote haya ya wananchi wamekuwa wakipita pale, wanakuja mafamu manager wetu wanafundisha namna bora ya upandaji na namna bora ya kukuza mazao yale hadi kufikia mavuno. Kwa kweli wananchi wengi wamefaidika na hilo. Sisi tunakubali kwamba wamefaidika, kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia, hata wewe mtangazaji unaweza ukashuhudia kwamba eneo hili hata sasa hivi wananchi wamejaa, bado wanapata huduma hiyo. Kwa kweli wananchi wamefurahishwa na hiyo, na sasa hivi bado wanaendelea kuwepo.
Sasa
Na kama unavyojua kwamba Nane Nane kwa kawaida mpaka imehitimishwa leo, sisi hapa ni sehemu yetu ya kudumu, na tunawaambia wananchi waendelee kuja, waendelee kupata huduma ya shamba darasa.
Hongereni sana kwa kuwa kivutio hivyo kwa wananchi. Lakini kama mwenyekiti sasa wa kamati hii ya maadhimisho ya Nane Nane ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, hii imemalizika kwa kuhitimishwa, pamoja na kwamba umesema ninyi mpo kwa kudumu, pasi na shaka kwenye kuelekea Nane Nane ya mwakani maandalizi yatakuwa yanaenda kuanza. Ni kwa namna gani ule msemo wa kwamba kuisha kwa jambo moja ndio maandalizi ya jambo lingine unaonekana kupitia hali hii, kwa maana tumemaliza Nane Nane mwaka huu, Nane Nane mwakani iko njiani, maandalizi yanaenda kuanza kwa vipi?
Tayari nimeshatoa maelekezo kwa wahusika, hasa mafamu manager ambao wanakaa hapa. Tayari tunaanza kupanga mikakati ya kuweza kuboresha zaidi kuhusu shamba darasa ili mradi iweze kufaidisha sana wananchi kwa msimu ujao, hasa wa Nane Nane ijayo. Kwa vipi hasa kwa kuongeza labda sehemu mbalimbali ambao ukiangalia Dodoma kidogo ina changamoto ya maji, lakini tunaandaa visima virefu vya muda mrefu ambao vinaweza kutoa maji mengi ili tuweze kufanya vizuri hasa kwenye upande wa bustani.
Kwa hiyo tunajipanga ili mradi kuhakikisha kwamba tunafikia katika level nzuri zaidi kuzidi hapa kwa mwakani.
Sasa na tukihitimisha mazungumzo yetu kwenye eneo moja muhimu sana, kama naibu mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT, tumeona zana pale za kilimo, lakini kando na hapo kuna bidhaa ambazo zinatengenezwa na Suma JKT zipo kwenye maonesho haya. Ni kwa namna gani zimekuwa kwa maana maonesho ya Nane Nane yamekuwa ni fursa ya kutangaza hizo zana na wananchi wamechangamkia pengine kwa kiasi gani kuzinunua?
Upande wa shirika la Suma JKT ambalo ni shirika liko chini ya Jeshi la Kujenga Taifa, linazalisha bidhaa mbalimbali kutoka kwenye viwanda vyetu ambapo tunavyo viwanda vya viatu, kiwanda cha nguo, kiwanda cha maji pamoja na kiwanda cha taa, pia kuna kiwanda cha furniture. Bidhaa hizi zimekuwa ni vivutio sana kwa wananchi kwa sababu bidhaa zile vinaonekana ni bidhaa bora ambazo zinazingatia ubora wa kudumu na zinatumia utaratibu mzuri wa kutengenezwa. Kwa mfano ukiangalia kiwanda cha furniture, hizo sisi tumechagua kusimama katika ubora na hatujajitoa kutoka katika ubora. Kwa sababu gani? Ukiangalia kama hicho kiwanda cha furniture, sisi tunatengeneza vitanda au viti kwa kutumia mbao halisi, mkongo pamoja na mninga.
Na bei zake zinafikika, Kanali Lupi, au mtu akisikia bei atashika kichwa akasema oh, ngoja nikimbilie kwa fundi Juma tu mtaani, au hapa Suma JKT na bidhaa zake bei yake ni rafiki kiasi kwamba ni kimbilio sasa kwa wananchi.
Ni kweli ukiangalia bei na hali halisi ya vitu ambavyo vinatengenezwa, bei ni rafiki sana. Bei ni rafiki, huwezi ukalinganisha na sehemu zingine. Kwetu sisi bei ni rafiki sana na tuna mazungumzo vile vile kulingana na wewe unavyohitaji.
Sawa sawa, mwaliko wako sasa, pengine tunamaliza Nane Nane ya mwaka huu, Nane Nane ya mwakani ndio inakuja kama ulivyosema, tayari umetoa maelekezo kwa mameneja wa mashamba ya vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa. Sasa ni kwa namna gani unawakaribisha ama kutoa mwaliko kwa wananchi ili wajitokeze kwa wingi tena kwenye maonesho haya kwenye banda la JKT?
Kwanza kabisa mimi niwajulishe wananchi wote wa maeneo yote Tanzania nzima, kwa sababu sisi tunaendesha Nane Nane sio hapa tu Dodoma, ni sehemu zote za maeneo ya Nane Nane, kanda mbalimbali zinazoonyeshwa, na sisi JKT tuko pale. Natoa wito kwa wananchi kwamba waendelee kupita katika sehemu zote za eneo la JKT, kanda zote, ikiwepo Simiyu ambapo viwanja vya Nyakabindi, tuko Themi Arusha, na vile vile Ngongo katika Lindi, tuko pia Mbeya viwanja vya John Mwakangale, halafu na Morogoro viwanja vya Mwalimu Nyerere. Zote maeneo yale ni ya kudumu. Kwetu sisi huwa hatutoki wakati Nane Nane ikiisha, tuko pale. Wananchi wapite pale, wajionee wenyewe, wapate shamba darasa. JKT hatutoki, tunaendelea kufundisha wananchi ili wananchi wapate kilimo, wapate faida nzuri katika kilimo.
Hongereni sana na kila laheri sana Kanali Shija Lupi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maonesho ya Nane Nane ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambaye vile vile ni naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, yani Suma JKT, na ametupitisha kwa pande zote mbili kama mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, lakini kwa pande mwingine naibu mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT. Na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kwa siku hii ya leo kipindi maalum kabisa kilichokuangazia yale yaliyofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa katika maonesho ya Nane Nane kwa mwaka wa 2025, na nikotokea katika viwanja vya hapa Nzuguni jijini Dodoma, ambavyo katika Nane Nane ya mwaka huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa akihitimisha maonesho haya ameubatiza uwanja huu kwa jina la Dr. John Malecela ambaye amepata kuhudumu kama waziri mkuu na naibu wa makamu wa rais kwa nyakati tofauti ama katika awamu zilizopita za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi na kwa sina la ziada, mimi ni Asher Thomas kutoka katika kipando hiki cha Jeshi la Kujenga Taifa, ambapo ndipo kipindi hiki cha Nane Nane maalum ama Nane Nane special na kipindi maalum kabisa kimetokea. Hadi wakati mwingine, amani endelee kuwa nawe.
Tunawapongeza wakulima wetu leo.
Kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko